Amekufunga na nyororo alafu akafunga na eh?
Na kufuli. Na kufuli.
Na kufuli.
Saa nyingine kama nimeachiwa funguo naweza nikafungua mwenyewe, natafuta salupe na koti namtandazia chini analala mpaka asubuhi.
Mwanafunzi wa darasa la saba kwa jina Tumelihifadhi mwenye umri wa miaka 13 shule ya msingi Ngarenaro jijini Arusha amefungwa mnyororo na kufungwa kwenye dawati darasani na mwalimu mkuu wa shule hiyo kwa kile kilichoelezwa kuwa ni mtoro. Wakizungumza wazazi wameeleza kuwa walipigiwa simu na mlinzi wa shule hiyo aliyekuwa zamu mchana kwamba mtoto wao amefungiwa darasani na mwalimu mkuu, hivyo waende wakamsaidia kwa sababu anakohoa sana na hana msaada. Hii ni Swahili Media, usisahau kulike, kusubscribe na kushare.
La saba.
La saba. Ehe, kwa nini uko hapa?
Nilikuwa sijaja na tukaitwa tupange kwa ajili ya mtihani. Ndo nikaja nikawekwa hapo.
Ulikuwa hujaja kufanya nini?
Tuje kupangwa kuna madarasa ya mtihani.
Madarasa ya mtihani. Kwa hiyo umefanya kosa gani mpaka ukafungiwa hapa?
Nilikuwa sijaja leo.
Hujaja leo. Sasa aliyekufungia hapo mwalimu nani?
Mwalimu mkuu.
Kwa hiyo amekufungia hapo ili ufanyeje sasa? Amekufunga na nini?
Na cheni na cheni.
Eh? Hebu nione cheni. Amekufunga na nyororo alafu akafunga na eh?
Na kufuli. Na kufuli.
Na kufuli. Sasa ngapi amekufungia hapo?
Ile saa 9.
Eh?
Saa 9.
Saa 9.
Ni mtoro mtoto na alipoletwa tunafungia mara kwa mara huku ndani.
Amemfungia mara ngapi?
Ni mara hii ni siku ya pili
Anafungiwa ndani.
anafungiwa ndani na wazazi hao ndio anaoletwa.
Yaani aliyefungia sasa ni nani?
Mkuu.
Mkuu wa shule ndio amemfungia?
Tumeweka na cheni.
Ah. Ili asitoroke.
Tunaweka na cheni ili asitoroke.
Sasa mpaka sasa hivi alikuwa anakula nini mpaka asitoroke?
Ah.
Hajala chakula kwa sababu tulikuwa tunasubiria wazazi alete chakula.
Okay. Kwa hiyo unamfungia cheni alafu?
Wazazi ndio walete chakula.
Tunafunga na cheni.
Eh.
Alafu wazazi alete chakula. Hao watoto ni wengi sana.
Eh. Kwa hiyo huwa wanafungiwaga na cheni darasani.
Tunafunga na cheni kwenye dawati ili asitoroke. Kuna mwingine ambao tumeshafunga na cheni. Amekaa kama mwezi hajaja shule. Ile mtoto siku hiyo tulikuwa tumekaa hapa, mtoto akapanda juu adarini akatembea akaenda nyumbani.
Naomba simu yako kidogo.
Wakati tunapotafuta mtoto yuko wapi? Nyumbani.
Kwa hiyo sasa mtoto akiwa mkorofi atafungiwa na cheni.
Anafungiwa na cheni.
Ndio utaratibu wa watu walivyokuwa wanaweka hivyo. Kwa hiyo huwezi kukataza utaratibu ambao bosi alivyoweka.
Bosi wenu ambaye ni nani sasa?
Si mkuu wa shule.
Jina lake ni nani?
Mkuu wa shule anaitwa nani?
Mkuu wa shule anaitwa Musa. Ni mtoto wa pili kama sikosei.
Mtoto wa pili.
Mtoto wa pili.
Ndio.
Na maelekezo yalikuwa ni yapi akishafungiwa?
Maelekezo ni kwamba yani tunasubiri wazazi atakapoletwa chakula, tunampa chakula, mtoto anaendelea kulala mpaka asubuhi.
Hapa pale darasani.
Watoto wangapi wamelaga hapa ndani? Watoto wangapi?
Ni mbili tu.
Eh.
Ndio.
Na mazingira anaolala ni hao hapo, analala hapo kwenye dawati hivyo hivyo.
Saa nyingine kama nimeachiwa funguo naweza nikafungua mwenyewe, natafuta salupe na koti namtandazia chini analala mpaka asubuhi.
Kwa hiyo mnafanya kama kituo cha polisi hivi na nini?
Kwa ukweli siwezi, yani mpaka hapo siwezi kujibu hizo majibu kwa sababu hizo jukumu sio ya kwangu. Na huwezi kuingilia mambo ambao haikuhusu. Lengo lako angalia mtoto mpaka kesho atakapokucha, wazazi wao watakute sehemu ya usalama, ndio maisha yanapokuwa.
Mimi ni mtoto kaja kuchukuliwa nyumbani saa 8. Nilikuwa napika, baba yake kaja akanikuta napika, akaniambia mtoto anahitajika shuleni, kuna mambo ya kupangilia mitihani. Nikamwambia lakini napika, ungesubiri ale. Akaniambia mimi nina haraka, kwanza nataka nikafanye kazi maana bado sijafanya kazi. Nikamwambia ungesubiri hata ale kidogo. Akaniambia si unajua kule ni shuleni na ni la saba, huyu hajafika. Basi nikamwambia kwa sababu ni mitihani, acha akaoge uende naye. Kwa hiyo akawa ameoga pale pale nyumbani, wakaondoka kama mida ya saa 9 kasoro hivi, wakawa wamekuja shule. Sasa walipokuja shule saa 1 huyu ndo ananipigia simu kwamba mtoto kafungiwa kule. Nikamwambia sasa kafungiwa kwa sababu gani? Maana hakuwa na kosa lolote na mtoto anaumwa. Maana nakaa naye hapo mtoto ni anaumwa, na nilikwambia kabisa mtoto anaumwa huyo, nenda naye arudi. Akaniambia Ndio hivyo mlinzi kanipigia simu kwamba mtoto kafungiwa. Sasa nikamwambia kwa hiyo inakuwaje? Kaniambia sijajua, ila ngoja niendelee kumtafuta huyo mwalimu mkuu. Katika kumtafuta mwalimu mkuu huyo hakupatikana tena. Ndipo mimi sasa nikatoka, akaniambia natoka huku chini nunua chakula hapo kwa haraka ili usipike, tumpelekee mtoto kule, maana kuanzia mchana hajala na ni mgonjwa. Nikamwambia sawa basi, nikaenda kununua chakula, nikatoka barabarani tukaja hapa saa 2. Kuanzia saa 2 tumegonga hapa, hamna mlinzi, hamna mtu yoyote. Baada ya kugonga hapo sasa ndipo kuona hamna mlinzi, tukaita mtoto ndo akaitika hapa.
Na sasa mlijuaje kwamba mtoto yuko shuleni?
Kwa sababu alimleta na kwa sababu yule mlinzi alipopiga simu kwamba mtoto amefungiwa, ndipo mimi nikafanyaje, nikamwambia sasa kama mtoto amefungiwa alafu mwalimu mkuu mwenyewe aliyemfunga hajakwambia, kwa nini? Hilo ni kosa. Maana mwalimu mkuu wenyewe alitakiwa akwambie kwamba nimemfungia mtoto kwa kosa fulani.
Okay.
Hajakwambia, na mtoto yule anaumwa.
Hata kama angekuwa na kosa, angestahili kufanyiwa hiki ambacho kimefanyika.
Kwa sababu anaposema huyu mtoto anapolalamika kwamba eti aliambiwa nyuma hakuja shule. Hamna siku ambayo hakuja shule, hiyo wiki iliyoisha. Hakuja siku moja ambayo ndio hiyo siku moja nilikuwa nampeleka hospitali. Ndio hakuja, na ile juzi si juma ngapi Alhamisi alizidiwa. Nikamwambia basi baki kwa sababu unajisikia vibaya, usifosi ukafanyaje? Ukazidiwa barabarani, mtoto akabaki.
Hapo
Leo asubuhi nilipomwamsha nikaona vile vile hali yake bado sio nzuri. Nikamwambia sasa kama hali yako sio nzuri ungeenda tu hata ufanyaje ukatambulishe kule labda shuleni vipi. Akaniambia mama, mimi najisikia vibaya, sintaweza. Nikamwambia lakini wewe ni la saba. Akaniambia mama, sintaweza, kesho nitaenda. Nikamwambia sawa basi, ngoja umeze dawa, utakavyoendelea leo kesho utaenda shule.
Kwa hiyo hapo amefungwa na nini?
Na cheni
Cheni, alafu na akafungwa na nini?
na kufuli. Hapo nyuma alipigwa, nimeuguza sana huyu mtoto, nimeuguza mimi pale ndani na huyu huyu mwalimu akisema kwamba mtoto ni mtoro, lakini yule mwalimu alilazimisha hivyo kwamba huyu mtoto ni mtoro na akamchapa.
Alipigwa na nani?
Mimi nikasema basi, kwa sababu yeye akasema ni mtoro, acha mimi nifanyaje, nimuuguze huyo mtoto nimalize, nisishindane naye, kwa sababu sisi ni watu wa hali ya chini. Tunapokuja hapa hatusikilizwi kama wazazi, kama vipi, wanatudharau walimu hawa. Ndio maana mimi niliamua kunyamaza, nikamtibu mtoto wangu akapona. Lakini alirudia huyu mwalimu, nikamwambia huyu baba yake, akaniambia hebu tulia kwanza, ukiendelea kushindana na huyu mwalimu itakuwa ni nini? Ni shida nyingi.
Anaitwa mwalimu nani huyo?
Mwalimu Musa.
Mtoto alikuwa anaumwa muda siku kama mbili tatu za nyuma zilizopita. Sasa mtoto huyo akiwa anaumwa kama siku mbili tatu za nyuma zilizopita, sasa leo hii mchana akawa amemeza dawa za mchana. Leo kweli hajaja shule. Alivyomeza dawa za mchana akawa amelala. Nikapigiwa simu, nikaambiwa bwana, mtoto anatakiwa kwenda kuandaa nini habari za mtihani, kesho ana mitihani. Kwa maana hiyo hata kama anaumwa, we beba mlete tu hivyo hivyo, hata kama anaumwa. Basi nikaona kwamba kama mtoto anatakiwa aletwe, nikafanya jitihada, akaenda akaamshwa, hata chakula cha mchana hajala. Mbele ya mamake huyo hapa, akamwambia mimi nilikuwa napika hapa. Akamwambia mwache akafanyaje? Si atarudi. Wewe mwekee chakula chake atarudi. Unaona? Sasa wakati niko maeneo ya Inte sehemu za Nado huko, kuna mahali nimeenda mara moja na gari yangu, napigiwa simu, naambiwaje? Naambiwa bana, yule mtoto kabaki shuleni. Naambiwa kwa nini? Naambiwa bana, akaambiwa abaki kwa sababu yeye alikuwa si siku mbili tatu, si siku hizi mbili leo hajaja, si na nini. Nikamwambia nani ambao amembakiza pale? Kuna shida gani? Sasa wamempiga na cheni. Nikamwambia kwa nini mumpige cheni? Hebu muombeni basi huyo mtoto arudi nyumbani ili aende akapumzike kwa ajili ya maandalizi ya kesho kwenda kufanya mitihani. Anasema hiyo kitu sasa sisi kwa kweli hiyo labda wewe ongea na mwalimu mkuu.
Ni nani anakuambia hivyo sasa?
Ni mlinzi huyo alionipa taarifa hiyo. Unaona? Labda uongee wewe na mwalimu mkuu kwa sababu mimi sina uwezo tena. Mimi nimeona tu mtoto akaambiwa abaki
Kwenye mida saa ngapi?
mida hiyo ilikuwa mida ya saa 10 kama sikosei. Unaona? Basi anambia basi abaki hapo mpaka kesho, afanye mtihani, anaachiwa na anaenda zake nyumbani. Unaona?
Na mtoto wako ana miaka mingapi? Na yuko darasa la ngapi?
Yuko darasa la 7.
Ana miaka mingapi?
Miaka 13. Mimi ndio babake mzazi na huyu ndio mamake mzazi.
Aha.
Kwa hiyo nyie sasa mlijuaje amefungiwa hapo kwenye cheni?
Sisi maana kujua ni kwamba tulipokuja hapa Sasa wakati tunagonga tunaita darasa lake si hili na linawaka taa. Tukaita jina lake Hussein, akaitika eh. Naambia huko hapo eh. Sasa kwa wakati tunamtazama mchungulia, naambia basi sasa huyo mlinzi yuko wapi? Tuna shida naye, tuongee naye. Akasema hayupo tangia saa mingi hapa hayupo. Nikamwambia basi kama hayupo sasa itakuwaje hapo? Nyanyuka basi hapa uchukue chakula. Unaona? Akasema hapa mimi nimefungwa. Umefungwa eh? Akanyosha hivi, umefungwa na cheni eh. Sasa tukaendelea kugonga, ndio hapo tukaendelea kugonga. Kaka mmoja akaja hapa akatukuta. Alipotukuta, sasa vipi hapa? Mbona mnagonga gonga hapa saa hizi? Nikamwambia hapa bwana tunamgongea mlinzi, kuna mtoto yuko hapa nataka tumpe chakula kwa sababu alikuja tangia mchana shuleni hapa, kuja shuleni akazuiliwa
Kwa hiyo amefungiwa kwenye hiyo cheni na hiyo nyororo kwa muda gani? Kuanzia saa ngapi?
kuanzia saa 10
Amefungiwa hapo.
amefungiwa hapo.
Kosa lake ameambiwa nini?
Kosa ndio hiyo, nikawa namuuliza, je, uliambiwa nini? Kwa sababu kosa hilo si hatulitambui. Unaona, nikamuuliza mtoto anasema hivi, eti niliambiwa kuna siku ambayo ulioleta pale ilikuwa siku ya Jumatano nafikiri. Nilioleta pale, eti naambiwa kesho yake siku mbili sijaja shule. Ndio kosa langu.
Ndio maana akafungiwa hapo.
Ndio maana akafungiwa hapo. Akaambiwa sasa tunakufungia hapa leo Jumatatu hujaja, unasema kwamba unaumwa. Sasa hiyo kitu unaumwa, tunakufungia hapa ili kesho ufanye mtihani, tunakuachia.